Na ukipenda bila kupikwa. Wakati huu matunda yameharibiwa kiasi kwamba yanawekwa kemikali ili yaive kwa haraka mbali na siku zake za kawaida,na wataalamu wameonya kuwa hali hii imewaathiri kiafya wanaoyala. Mwanahabari wetu Naomi Okere aliweza kufika mahabarini kisha sokoni ili kutathmini ukweli wa jambo hilo.
Tunawasili katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Hapa tunakumbana na wenyeji wakiendelea na shughuli zao za kawaida kama vile kununua matunda, biashara ikionekana kunoga kama kawaida.
Niambie watu si mzuri kukula vitu ya dawa.
Nakutana na David Waweru ambaye ni muuzaji wa mboga pamoja na matunda. Kwake yeye kuuza matunda imekuwa sehemu ya maisha yake, kwani inamsaidia kukidhi mahitaji yake na ile ya familia yake kwa ujumla. Na je, ana hisia gani kuhusiana na wanabiashara wanaotumia kemikali kali kuyaivisha matunda katika njia isiyostahili?
Hii ya kudungwa sindano ni mbaya sana, kwa sababu nadungwa sindano watu wako na ugonjwa, na hii ingine ni mzuri sana kwa sababu hata mtu akikula anakula kama ndizi tano hivi, kila mtu ndizi tano, lakini hii ingine mtu anatupa ikuwa ni mbaya.
David anapinga matumizi ya kemikali katika kuyaivisha matunda huku akishutumu vikali wanabiashara wanaoendeleza zoezi hilo.
Kuna tofauti ya hii imewekwa, hii hajawekwa. Ukiangalia ngozi yake si ngumu na sio green, lakini hii ingine imeiva, kukata hivi ikatoka kitu ndani. Hiyo ndio tofauti ya ile mzuri na ile mbaya.
Kando na David, namkutana na Susan Nguiri ambaye ni jirani yake na pia ni muuzaji wa matunda, akinielezea kinagaubaga umuhimu wa kuipa matunda muda unaostahili ili kuiva ipasavyo.
Nauzaga matunda. Ile kitu nataka kusema, watu wasiwe wakiuza ile matunda imewekwa nini chemical.
Susan ananielezea njia ya sawa na umuhimu wa kutofuata njia ya mkato wakati wa kuyaivisha bidhaa hiyo.
Sasa wawe kama ni matunda, kama ni mandizi, ikitolewa kwa shamba wawe wakiweka kwa nini pahali mtu anawekaga, hata kama ni kwa cotton, wanaweka vizuri inaiva yenyewe. Ndio ya kuzuia nini hii maugonjwa. Juu hii maugonjwa iko na uchungu sana. Mtu analala hospitali na masida masida, wawachana na hiyo kabisa, ndio hata Mungu awabariki.
Vilevile nakutana naye Mary Njeri ambaye amekuwa kwenye biashara hii kwa takriban miaka 20 sasa. Ananielezea jinsi ya kutofautisha matunda ambayo yameivishwa kwa kutumia kemikali ya calcium carbide.
Na niwaambie customer, wakati mnaponunua vyakula zaidi ya mandizi, siku hizi imekuja ya madawa, muwe mkiangalia ile ndizi mwisho yake inakuwaga green, juu ni yellowish, mjue hizo nyingi zao ni zile zimewekwa madawa.
Kilomita kadhaa katika eneo la Kasarani tunampata Daktari Moses Kakure anayesema matumizi ya matunda yaliyo na kemikali hiyo ina madhara yake mwilini kama vile ugonjwa wa saratani, kujikuna kutokana na upele wa ngozi, vidonda vya ngozi, ukosefu wa usingizi, hisia za kimaumbile, kutapika, kuendesha na kuwa na ugonjwa wa akili.
Remember, calcium carbide is a chemical compound. When it gets exposed to moisture, it releases a gas called acetylene gas. This acetylene gas acts like ethylene. Ethylene is the one responsible for ripening of fruits, natural ripening of fruits. So when the acetylene gas is produced, it accelerates the ripening of the fruits, and whereby you'll find the fruits ripens at a faster rate than it's supposed to.
Watu wanaohatarishwa na kemikali hii ni kama vile wale wanaoishi mijini, wanawake wajawazito, watoto wenye umri mdogo na wale waathiriwa ugonjwa sugu wa ukimwi.
These are carcinogenic materials whereby when they get into a normal cell, it can change the morphology of a cell and cause the cell to become malignant, thereby causing cancer.
Wakati huu wa msimu wa Krismasi, wanunuzi wa matunda wanahimizwa kuyaosha matunda kabla ya kuyala.
One, we have different methods. One method being including floating method. You see, an artificially ripened fruit, the one that is exposed to calcium carbide, it floats on water. Unlike in normal circumstances, it's a fruit when you expose it, when you drop into the bucket of water, it's supposed to sink. Because now of these chemicals, they really become the fruit become less denser, and that's why you find that it floats in water. And also remember the gas produced by calcium carbide when exposed to moisture, that is acetylene gas. It's very, very flammable. It's a flammable gas in that if you take a matchstick and then expose the matchstick at this outer surface of the fruit, the fruit even can start even sparkling, and it can also even get into flame.
Daktari Moses alisihi serikali kuingilia kati ili kukabiliana na visa kama hivi vinavyoendelezwa nchini.
Sahi, as in inapushwa ikuwe illegal in Kenya. So hata for those traders wenye wako nao sahi wanajua it's an illegal nini, as in it's an illegal business.
Matunda yanayoivishwa kwa njia ya kiasili yana manufaa makubwa sana kwa afya ya binadamu, na yale yanayoivishwa kwa njia ya mkato yanaleta madhara makubwa kwa afya yetu na hata kupunguza kiwango cha maisha, kwani njia ya mkato sio suluhu. Nikiripotia KUTV, mimi ni Naomi Okere.